Thank you very much for coming. Yesterday, Honorable Simba Arati and George Aladwa received a telephone invitation by the commander of Nairobi to come and make a statement. We were not clear as of that time what kind of statements they required to be made. But this morning we arrived. We have been informed by the Nairobi Area Investigation Commander, Mr. Kamwende, that the two gentlemen are not suspects. They are indeed supposed to be witnesses in a matter that they are investigating against some young man who made certain false allegations, false wild allegations. And therefore, we have, in a conversation, we have agreed that they will come to the various offices of the various persons. They want to be their witnesses, including Senator Muthama, Mr. Aladwa, and Mr. Simba Arati, and I think there is Omondi Karoli who is also mentioned. They will be visited at different times to record statements as state witnesses against that young man who is spreading rumors in town. Thank you.
Ndio serikali ambazo vitu ambazo hatujui, lakini tayari ameshtakiwa kwenye court last week, na sasa sisi tumekuja tu leo tujue kama tunamjua ama tumjui, na tuweke statement zetu kama wale tumetajwa, na ni wengi tumetajwa, sio mimi peke yangu, ni kama list ya watu kama 8.
Oh, si specifically si mambo ya hate speech.
No, sio hate speech, ni tumeitwa tu kwa witnesses wa serikali katika hiyo kesi ya kijana.
Do you know the student?
Na mimi simjui kabisa na sijai kumuona na sijai communicate. Ni mambo tu pale ametokea na hii maneno sijui, kwa sababu kama namjua tutakutana kotini aseme kama ananijua, kwa sababu sijai kumuona na simjui. Hiyo ndio ukweli.
Thank you guys. Thank you guys. Thank you guys. Don't involve Mayor sana.
Sijui hiyo. Na hizo zingine tuongee next week.
Thank you.
Asante.